Jina langu naitwa Romy Saj, kipindi wani ni Pop the Balloon ndani ya BigBongoTV or Find Love. I say, hapa ndani bwana kuna mambo mengi sana huwa yanatokea and I'm so so happy kuwa hapa sasa hivi nikiwa natizamwa na wewe moja kwa moja. Tudondoshe komenti yako hapo chini, usisahau kusubscribe, kulike na kutufuatilia kila tunapodondosha kipindi kimoja baada ya kingine. Siko peke yangu hapa ndani, niko na warembo kadha wa kadha hapa na wamependeza mashallah. Mambo vipi warembo?
Poa.
Mko poa?
Poa.
Mambo yakoje? Mia mia au mia fil mia?
Mia mia.
Au sio? Okay, taratibu ni kwamba puto ambao umelishikilia linaenda kuamua utoke na nani today, right? Mko hapa mnajua kwa sababu gani mko hapa. Mko single, mnatafuta wapenzi na hapa mmekuja sehemu sahihi kabisa. Tutawapatia wapenzi ambao nyinyi mwakosa katika maisha yenu. Kitu ambacho unatakiwa kufanya ni kwamba akija mtu ambaye hujamuelewa, naomba upasue puto. Lakini kama utakuwa umemuelewa, hold it on, usilipasue. Sawa warembo eh? Ila mmependeza sana, msiniangushe. Okay, are you ready? So niko tayari kumkaribisha kabisa handsome boy wa kwanza ndani ya hii episode ya 19 ndani ya BigBongoTV. Kipindi ni Pop the Balloon or Find Love, na mimi ni Romy Saj. Hapa tunatibia wale ambao wenye visokolo kwinyo vya mapenzi vimewatibua tibua kweli kweli. I'm here na nitawatibu haswa haswa kupitia warembo hawa na kupitia ma handsome boy ambao watakuja hapa. So nimkaribishe bwana handsome boy wetu wa kwanza, karibu sana. Yes, come here. Sogea hapa. Mambo vipi?
Poa poa.
Uko poa?
Niko poa.
Jina lako tena tafadhali?
Naitwa Hamis Saidi.
Hamisi.
Ya, mwenyeji wa Tabora ni Mnyamwezi.
Okay, Mnyamwezi Hamisi, umepoa.
Ya, asante.
Umependeza.
Asante sana.
Mawani ilikuwa ni kusudi uvae kwa sababu unaona aibu ama
Hapana, mimi najiamini na watu wakisema nivue pia naweza vua.
kweli?
Yes.
Eti warembo avue imani?
Avue tumuone.
Okay, mmemwona eh? Ni bora hata angevaa, maanake hayo macho sijui kama mtaweza kuhold. Ha. Najua kwa nini uko hapa, si ndio eh?
Yes. Yes.
Kipindi ni Pop the Balloon or Find Love. Na natumai kwamba umekuja kutafuta mpenzi wa maisha yako.
Of course.
Je, kwa haraka haraka yuko hapa ambaye umekuja kumtafuta leo?
Nikiangalia hapa yupo mmoja ambaye naweza nikaondoka naye leo kama mambo yetu yakiwa sawa.
Au sio?
Yes.
Lakini warembo mpaka sasa hivi hawajapasua puto. Means uko na bahati kubwa sana. So what are you gonna do?
Shukrani sana, shukrani sana.
Utafanya nini sasa na warembo wote? Mimi umeniambia yuko mmoja.
Kwenye kuchagua lazima upate mmoja ambaye unaweza ukaishi naye katika maisha yako, kwa sababu unakuja sehemu kama hii unakuja kutafuta mpenzi, so unatafuta mtu ambaye wa kuishi naye na sio mtu ambaye wa kwenda naye.
Exactly. Sawa, tunaona wa kwanza katupasulia puto.
Asante.
And tukienda kwa ambao wamehold nitawaacha, lakini kwanza naomba tuongee na huyu ambaye amepasua puto letu.
Okay.
Okay, nifuate hapa. Yeah, hapa. Simama hapa. Rudi hapa kwangu mimi hapa.
Okay.
Mambo?
Poa.
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Majina yako, umri na sehemu unayotoka.
Naitwa Leila, natokea Tabata.
Leila kutoka Tabata, una umri gani?
30.
Miaka 30. Haya, bwana Hamisi umemwona? Nimemwona.
Nimemwona.
Okay, zungumzeni.
Habari yako sister?
Safi, mambo vipi?
Safi. Naweza nikakuuliza maswali mawili?
Niulize.
Siwezi kuuliza kwamba kwa nini umepasua puto. Ni kitu gani ambacho umeona mimi kwangu kuna upungufu?
Yaani kwanza tu we bado kwangu mdogo.
Okay, asante.
Sio age yangu.
Yes, asante.
Halafu mwanaume mweupe mimi kwangu sio shida zangu. Yaani nakata kabisa.
Okay, asante sana dada.
Labda una swali lingine tofauti na hilo?
Nitakuja kumuuliza baadaye.
Kwetu okay ni Okay, fine, turudi hapa.
Yake kiporo.
Njoo, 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 njoo. Njoo hapa. Hii show iko ya moto sana. But hawa wale wanachanganya, puto nne bado ziko zinapepea. Bwana umewaona?
Nimewaona.
Kwa haraka haraka wewe kitu gani ambacho unapenda kwa mwanamke? Tabia ipi ambayo inakuvutia kwa mwanamke?
Kwanza kabisa napenda mwanamke ambaye anajithamini mwenyewe, anayejua nini maana ya mwanaume, heshima ya mwanaume. Anajua kuna kupata na kukosa pia, kwa sababu kwenye maisha unaweza ukapata ukakosa. Yes.
Mwanamke ambaye ni mvumilivu.
Yes, of course.
Okay, kwa haraka haraka sifa za nje, yani muonekano, ni aweje mpaka awe mwanamke wako?
Of course naweza nikasema muonekano kwangu mimi siekei dhamana sana. Just mimi ninachopenda ni ile tabia yake na mwenendo. Ukiwa uko poa basi tunavimba kinyamwezi.
Mnyamwezi.
Mnyamwezi lazima.
Sawa, nikikupa option ya kupasua puto kati ya wadada ambao wameshikilia puto, utaenda moja kwa moja kwa nani?
Kwa haraka haraka aliyopo kichwani kwangu ukinipa ruksa naweza nikaenda kwa.
Na kuruhusu, lazima hiyo pini yako. Hii hapa.
Niwaombe kitu kimoja tu. Anaweza akageuka nyuma kidogo.
Nani huyo?
Yaani wadada akageuka nyuma.
No.
Nikamzunguka yule ambaye nimtaka mimi, hiyo ni ombi tu nimeomba.
Yeah, siwezi kuruhusu hilo.
Okay, sawa.
Iko nje kidogo ya maadili yangu ya utendaji. So tunaweza tukaendelea na hili maybe kama utakuwa na question before kupasua puto.
Hapana.
Wasichana wako wanne ambao wameshikilia puto lako and hawa watu wote hapa wanakupenda wewe kwa tafsiri ya haraka haraka.
Yes.
Kwa hiyo ukienda kupasua puto inamaanisha kwamba wewe hujampenda huyu ambaye unaenda kumpasulia ile puto.
Yeah.
So if you want to choose mwanamke mmoja ambaye unaona kabisa huyu mimi hata kama kanipenda kanitunuku whatever, unaweza kupasua puto lake na kuruhusu go. Okay, hapo hapo. Hapo hapo. Mambo.
Oh.
Moyo mpasua puto afu unacheka.
Nitafanyaje sasa jamani? Kutulia natamani, kucheka natamani.
Na bwana ulimpenda.
Kiukweli nilimpenda macho yake tu.
Ila watu, vitu vyako.
Vitu vyangu macho tu.
Macho. Mbona kama mnafanana macho hivi?
I mean tu.
Hapana bwana. Hatufanani.
Hivi nivue.
Yeah, labda avue miwani kidogo.
Na utakuwa mani. Tabasamu lake tu.
Hapana, hapana, bado bado.
Au sio?
Yes.
Majina yako, unatoka wapi na umri wako?
Naitwa Bidala, natoka Gongo la Mboto.
Gongo la Mboto. Sisi mtoko majirani.
Hapana, hapana, hapana.
Una chochote cha, yani nataka uniambie why yeye?
Kwa sababu ya vitu kama vitatu ambavyo kwake nimeviona kwangu sijapendezwa navyo.
May I know?
Sio meno tu.
May I know those things?
Okay. First of all, the way she looks, yani bado kwangu hajanivutia. Kiumbo, bado yani hana attraction sana kwangu.
Sana.
Sana.
Okay.
So unajua mimi Mnyamwezi afu napenda vitu fulani Mnyamwezi yani.
Okay. So, una chochote cha kumwambia na wewe?
Kiukweli mimi nilimpendea macho, ila kibodi sio vitu vyangu.
Au kwa sababu kapasua puto naona kashasema hivi na vile, na wewe ndo unaanza sasa?
Hapana, sio hivyo.
Kwa mkweli bwana.
Hapana. Kwa sababu gani nakwambia hivyo mpenzi? Yaani unajua ukishampendea mtu kitu, is a way madhaifu yake mengine unayabeba. Yeah, ndio hicho.
Ulikuwa tayari kumvumilia kwa kila kitu.
Yes.
Hiyo ndio true love, si ndio?
Yeah.
Lakini je, ikitokea macho yametobolewa hana, si unamwacha?
Nampenda hivyo hivyo kwa sababu imetoka ndani ya kindi cha moyo.
Macho sasa atakuwa yapo.
Yatakuwepo tu.
Hujawahi kuona watu wamekosa haya macho?
Hata kama atakuwa kipofu lakini si atakuwepo bado kwenye face yake.
Okay, mimi najua mapenzi huwa hayana sababu. If you want to love somebody, just love her or him. Kivyo vyote vile, bila sababu yoyote. Mapenzi huwa hayana reason. Sawa eh?
Of course.
Tuje hapa. Bahati mbaya. Kusudi. Umepasua? Naomba tumuulize huyu kwanza maswali. Mambo?
Poa.
Jina lako, unatoka wapi, umri wako?
Naitwa Angel, natokea Gongo la Mboto na miaka 23.
Angel.
Kwa nini umepasua puto la Mnyamwezi wetu hapa, Mr. Mshuti Shuti?
Cha kwanza nimemwona ni mtu ambaye yani ana sifa, anapenda yani ni mtu ambaye anapenda kujibrandisha brandisha, yani kujiona yeye ni mtu wa juu. Yani ni mtu wa tai ya majuu juu. Hicho tu.
Umesikia?
Nimemsikia.
Yaani kama ananatanata hivi.
Ehe, ni mtu asiyeshikika shikika hivi.
Wewe naye.
Yaani ujue alivyoingia tu yani mimi yani mwenzangu Nyamwezi ukizidi sana na wenyewe sio mzuri. Yaani amekuja yani kama yule mimi mpaka nikasema sio vitu vyangu, ndio maana nikasema yani mapema tu nilivyomuona. Unajua kuna mtu mwingine unaweza ukaja tu kama umetembea tu kawaida na ukapendwa. Lakini ukisema uzidishe sana ndugu yangu.
Manjonjo.
Manjojo yakizidi
Sasa mbona kama mnamfakamia kaka wa watu?
Kwa sababu amekuja hivyo, amekuja akituonyeshea hivyo.
Kawaonyeshea?
Ndio.
Au kwa sababu mmeona kabisa kwamba mimi jamani mbona mwensham sana alafu watu bado wameshika puto, umeogopa kufight?
No, hapana, kwa sababu amekuja hivyo yani
kuna mahensa kibao ndugu yangu.
Lakini mbona wewe unachamba sana na ulikuwa kwanza kupasua puto?
Subiri, sio kuchamba sana. Unajua kwa nini? Hata mboga ukizidisha viungo inakuwa sio nini?
sio mboga.
Sio mboga tena.
Can you
Sharibu
Kwa
help me? No, wait. Help me with this. Mike.
Okay.
Mike naona anashambuliwa kuna huko, eh?
yani mboga ukizidisha viungo inakuwa hata sio nini, sio mboga tena.
Kamata hii.
Maana amekuja kwa mbwembwe chungu mzima hapa kwamba yani kwamba akija sana, akija yani akija kivile, yani akivimba kwamba kuna mtu atamtaka, hapana.
kwa sababu ladha. Yes.
Alafu mimi mtu mweupe na mimi vitu viwili tofauti.
Kwa haraka haraka mimi naona kama anazungumza kwa sababu ya machungu, si ndio?
Ha, sina hata machungu.
Hapana, wala sio machungu. Kwa sababu gani? Unajua mtu hata kama ulikuwa humjui, jinsi anavyoingia unamjua, eh? Kutokana kwa maneno, muonekano, lazima utamjua mtu.
Alafu Msukuma.
Lakini sasa huyu no, kabila sio shida.
Eti
Shida ni yeye anavyokuja, yani anavyojitamba. Mimi sipendi mwanaume wa hivyo.
Okay. Naomba nirudishie mic, tuirudishe hapa. Baba, naona hali ni tete.
Uswaze kwa sababu kwanza naomba nirekebishe baadhi ya vitu ambavyo amevisema.
Okay.
Sister hapa amesema mimi Msukuma, mimi sio Msukuma, mimi Mnyamwezi.
sasa kwani Wanyamwezi si ndio Wasukuma?
Umeona? Hapana. Yaani nikwambie kitu. Alafu rangi sio tabia.
Mimi unajua mimi au yani umechukulia ni maneno tu kwamba wewe sio Msukuma eh.
Rangi sio tabia.
Yeye ni Mnyamwezi, kajitambulisha toka mwanzo.
Mimi ni Mnyamwezi.
Mimi najua mtu Mnyamwezi ndo Msukuma.
Hapana.
Mnyamwezi mtu wa Tabora.
Ni wale wale.
Sawa sister. Mimi siwezi kukuforce but kupenda na muonekano, yani rangi sio tabia. Unaweza ukawa na mtu ukawa na rangi nyeupe, ukawa na rangi nyeusi, lakini tabia ikawa yani ni tofauti.
Ni kweli, lakini yani mimi mwanaume mweupe yani
Hata mimi pia wanawake mabonge mabonge sio vitu vyangu.
sina ubonge huo ndugu yangu. Nina ubonge gani mimi wa kutisha?
Mimi Mnyamwezi, mimi Mnyamwezi.
Nina ubonge gani?
Mimi Mnyamwezi.
Sina hata ubonge huo ndugu yangu.
Mimi wanawake mabonge sio type yangu kabisa.
Wewe. Wewe unavyoniona mimi unaniona na ubonge wa kutisha hapa. Haya huko sasa. Sikia mambo haya.
Haina shida.
Bado. Bado. Huwezi ukaongea tu kitu kama una ugomvi naye, lazima mtu utafakari kwanza. Umeona hata unavyoenda sehemu kwanza uangalie mazingira yalivyo. Kwa hiyo nimejaribu kumchunguza.
Umeona kabisa kwamba angekuwa mume huyu.
Alafu eti ananiambia hivi eti mwanamke mnene. Mwanamke mnene tuna nini? Kwanza sina unene wa kutisha.
Hebu muonyeshe bodi yako kwanza ione. Mambo hayo, mambo ndo hayo. Umemwona vizuri?
Alafu sina kitambi cha kusema hivi cha kutisha. Sawa.
Kwamba
Kwa kusema hivi mimi eti unene wangu sina unene mimi wa kutisha.
yani unene wako ndo kwamba ukose ndoa.
Ndo hapo sana shangaa. Alafu kwamba yeye rangi ndo imbebe kwamba ndo atakiwe.
Okay, naona kama kuna sehemu ulimkosea.
Usijali. Sister, kwanza tuseme tu kwamba hapa mimi nilikuja kwa ajili ya lengo ya kutafuta mchumba, kwa ajili ya kwenda naye katika maisha yangu. Kwa hiyo huenda nikawa nimekukwaza, tumekwazana, yanaweza akaishia tu hapa hapa. Naweza nikaendelea.
Haya, poa, haina shida. Endelea kutafuta labda utapata.
Asante.
Aya, na wewe make nilikuwepo hapa kidogo mmenistopisha.
Mimi tayari ndio hivyo hivyo tu.
Ndio hivyo hivyo nini?
Kama nilivyosema, sitaki mwanaume aina hiyo.
Sio vitu vyako.
Yes.
Ila ulishikilia puto letu.
Niko bado nachunguza.
Sawa, nashukuru.
Asante.
Tusogee hapa. Mambo?
Poa.
Uko poa?
Poa kabisa.
Jina lako, umri wako na sehemu unayotoka?
Jina langu naitwa Doris.
Okay, karibu Doris.
Una umri gani?
Na miaka 23.
Unatokea wapi?
Natokea Tabata.
Okay, Mnyamwezi wetu Umempasulia puto dakika za jioni kabisa. Kipindi kilikuwa kipindi cha pili, dakika kama ya 85 hivi. Imekuwaje?
Ni kwa sababu huwa sipendi kwanza kukurupuka. Alivyoingia nimemwangalia, lakini kataja majina yake na nilikuwa sijamfahamu kiundani. Nilijipa muda ili niweze kumfahamu taratibu. Kaanzia pale, kaja hapa, kaja hapa. Yuko vizuri, hayuko vibaya, ni mwanaume ambaye hafagilii. Lakini mimi kwenye maisha yangu sipendi mwanaume ambaye anapenda ligi.
Ligi.
Yeah.
Ina maana hupendi mwanaume anapenda nini?
Ligi yani kushindana, yani ile kushindana kwamba ukinipa hii na kusipendi.
Ya daraja la ngapi sasa? Yeye hataki mwanaume anayependa ligi, mabishano. Si ndio?
Sipendi. Kwamba mwanamke kakwambia mimi sijampenda kwa sababu ni mweupe afu sio vitu vyangu, na unamwambia na mimi yani sipendi.
Una chochote cha kujitetea hapo?
Hapo sina.
Kwa nini? Mbona kama moyo ndo uliganda hapo alafu kakusurprise?
Hapana, unajua katika machaguo unaweza ukapata chaguo alafu baadaye ukatafuta chaguo zaidi sahihi.
Okay.
Yes.
Are you sure?
Yeah.
Confidence?
Yeah, I'm confident.
Uko sawa?
Yeah.
Okay. Kuna mmoja tu ambaye kashikilia ile puto mpaka sasa hivi.
Okay.
Kabla ya yote kabisa, ungependa kumuuliza nini?
Kwanza ningependa kujua yeye mwenyewe background yake na pia anahitaji nini mwanaume kutoka kwa mwanaume wake amfanyie.
Tunaomba tujibie swali, unaitwa nani?
Naitwa Mary, natokea Gongo la Mboto.
Tuangalie kule Mary.
Natokea Gongo la Mboto na miaka 22.
Umesikia swali lake?
Ndio.
Alijibu sasa.
Mimi nimemwelewa alivyo, nimempenda rangi, hata sura yake ni mzuri the way alivyo.
Sema mashallah.
Mashallah.
Amempigiaje hapo?
Hapo kapiga kwenyewe.
Kwenye mshono. Okay, tusogea hapo. Unaogopa?
Hapana, simuogopi.
Confidence baba imepotea, wamekufakamia sana. Yaani kama ungekuwa kakaangu ninge. Nyewe nitawarudia. Mamangu, umemuuliza swali gani?
Nilikuwa nataka kujua just background yake yeye mwenyewe na mwanaume gani anapendelea.
Background kama ipi labda?
Unajua kwa wanawake kuna baadhi ya vitu ambavyo kwa mwanaume anaviangalia. Mwingine anaweza akasema mimi nataka mwanaume ambaye mwenye future, mwingine anaweza akasema nataka mwanaume mwenye pesa. Kwa sababu hajaniuliza bado maswali, nafanya kazi gani, nafanya background, nafanya issue gani mtaani, kipato changu shilingi ngapi. Kwa hiyo nilikuwa nataka kujua yeye kwa background yake anahitaji mwanaume aina gani.
Umemsikia?
Ndio. Yaani mimi sihitaji mwanaume mwenye hela. Nahitaji tu heshima, anipende, basi.
Kakujibu.
Kanijibu exactly.
Exactly. Okay. Una chochote cha kumuuliza na yeye?
Unafanya kazi gani?
Mimi ni mfanyabiashara, nauza magari, lakini pia nina miaka 25. Ni mtafutaji tu, kijana mtafutaji. Napenda mwanamke ambaye anayejithamini, anayejua maana ya mwanaume, anayejua kuna kukosa na kupata. Yes.
Swali lolote? Hakuna. Naomba uje mpaka hapa. Njoo tu. Kipindi kimeanza na baraka tele. Though kilikuwa cha moto, hakikuwa rahisi hata kidogo. Na hata kwa bwana Hamisi haikuwa rahisi kumpata. Nani waitwa?
Mary.
Mary. Mary ana mapozi mashallah Mary. Mwanamke anataka kuwa na haiba kama hii. Ana haiba ya kike mashallah, hongera. Kipindi kimeanza na baraka, kapu inatoka ya kwanza kabisa. Kama una chochote cha kumwambia bibia hapa na kuruhusu before kukuruhusu uondoke.
Mi kwanza Mary, niseme tu kweli mimi nakupenda. Na chaguo langu la kwanza haikuwa kwa madam pale, ilikuwa kwa Mary. So the best selection ambayo nimeifanya na yeye mwenyewe pia akaona ni chaguo sahihi na tulizo sehemu yake kwake.
Wanasema hisia zinaambukiza.
Yeah.
Ulimwambukiza?
Sijui, pengine.
Okay, una chochote cha kumwambia?
Labda Mimi nahitaji tu anipende, tuheshimiane na anijali basi.
Okay. Nadhani umesikia.
Limeisha.
Limeisha. Sawa, mimi niwaruhusu, asante sana. Karibu tena wakati mwingine.
Asante.
Kapu yetu ndio hiyo inaondoka kama ifuatavyo. Oh my God. Yaani huwezi amini. Yule kaka jamani kapata mpenzi lakini kwa mbinde. Yaani amepata lakini kwa mbinde. Me I'm so happy for them kwa sababu sina roho mbaya. Kiufupi mimi ni mtu ambaye napenda sana watu wapendane. Kwa sababu napenda watu na watu pia wananipenda au wao na wajua, lakini pia wewe ambaye hunipendi, kaa na chuki yako itakumaliza. I'm here. Hii ni BigBongoTV. Usisahau kusubscribe. Tunaenda kwa Muhensha Boy wa pili kabisa. Hey, madada mko sawa?
Tuko poa.
Kweli? Sawa, mimi namuita bwana, karibu. Hii ni episode ya 19 ndani ya BigBongoTV. Mimi ni Rumi Saj. Usiache kusubscribe. Hii ni Pop the Balloon, Find Love. Njoo mtafute mpenzi wa maisha yako hapa. Mbona umeenda hewani?
Aya.
Kipindi hewani ni Pop the Balloon. Mambo vipi?
Kama kawa.
Majina yako, sehemu unayotoka na umri wako?
Naitwa Idi Ibrahim, natokea Pugu na miaka 24.
Idi Ibrahim.
Yeah.
Idi, you're so lucky.
Thank
Kwa sababu bado watu wameshikilia puto. Maana ya hizi puto mtu akitoboa ina maana hakupendi. Lakini kama bado zipo, uko na bahati sana.
you. Okay, sawa.
Labda kwa haraka haraka, wewe unataka mwanamke wa aina gani?
Kuna sifa kadhaa. Sawa, eh? Cha kwanza kabisa, hii ni sifa ambayo haikwepeki. Heshima. Ajiheshimu na mimi pia nitamheshimu. Hiyo ni sifa ya kwanza. Lakini sifa ya pili, awe anavutia kidogo, mashallah, unajua hata ukipita somewhere watu wapige hata macho macho kidogo.
Ogopi kuibiwa?
Sasa kuibiwa hiyo akili yake mwenyewe hiyo. Mimi hapo nachokiangalia tu niwe naye ni vimbe tu, sinajua. Lakini awe anavutia ni yani
Mvuto, heshima.
ya awe na mvuto. Yeah.
Tabia zipi huwa zinakuchukiza sana kwa mwanamke?
Mwanamke muongo. Mwanamke muongo.
Kwa wewe unavyoona hapa kuna mwanamke wa aina ambaye unaona utaendana naye?
Yeah. Yupo.
Yupo?
Yeah.
Wote wanaputo.
Wote wanavuta.
Bana, mimi nataka kwanza unichagulie wewe mwenyewe. Naomba hiyo pini. Sawa? Toboa puto mbili za wadada ambao unaona kabisa mimi hawa hata kama na nini na nini lakini hapana.
Okay.
Wadada wawili ambao wewe huwataki. Naomba nikusaidie.
Ipi ni? Hii hapa.
Tuanze kwa huyo alopasua puto. Mambo?
Poa.
Uko poa?
Niko poa.
Majina yako, umri na sehemu unayotoka.
Naitwa Bidana na miaka 29, natokea Gongo la Mboto.
Okay, umemwona Bwana Idi?
Nimemuona.
Umemsikiliza?
Nimemsikiliza.
Kilichokufanya upasue puto ni nini?
Cha kwanza, dini, hatuendani. Cha pili, sio vitu vyangu. Yaani sijui nisemeje yani. Ana kidali.
Nakuruhusu, unaweza tu kuongea.
Naweza kuongea?
Unaweza kuongea, yani zungumzeni.
Okay, asante. Nimezisikia sifa zake juu yangu, lakini sina comment nyingi sana, ila katika zile nafasi za watu wawili naye alikuwepo. Sawa, ulizonipa. Na si kwa ubaya, lakini mwenyewe mtu yani mwenye mwili sana afu kidogo inaonekana age kanizidi, kwa hiyo nisingeweza. Hivyo yani.
Ongea.
Okay, ila kuna vibenteni siku hizi, ila kwa mimi pia mwenyewe sijampenda.
Vibenteni mimi sihitaji kwa sababu najiweza. Kwa hiyo hilo swala la vibenteni na kuachia mwenyewe, mimi sihusikani nalo kabisa.
Okay, ila kiukweli mimi sijavutiwa naye.
Hivyo mwenyewe sijavutiwa naye vile vile kwa sababu cha kwanza
Girls.
age Kidogo amenizidi. Cha pili is too fat.
She's too fat.
Kwanza mimi mwenyewe sipendi mtu alonizidi urefu sana, pia ni mdogo kama alivyosema. Mimi mwenyewe sitaki mtu mdogo kwa sababu atanisumbua. Nataka mtu alonizidi kidogo umri.
Kukusumbua mimi sinyonyi, lakini kiuhalisia ndo hivyo. Tutabishana mpaka asubuhi. Ila nisingeweza.
Hey, hiyo ya kubishana mpaka asubuhi hapa kwa kweli hatuna huo muda.
Sawa.
Sawa.
Nizungumzie tu uhalisia wangu binafsi.
Picha zimekataana yani. Si ndio?
Sawa.
Okay.
By nature.
Twende hapa. Mambo, majina, sehemu unayotoka na umri wako.
Leila, nimetokea Tabata.
Umri?
30.
Nawaacha mzungumze nyinyi kama nyinyi. Kwa nini umepasua puto? Una swali muulize, una swali lolote muulize.
Naomba mimi ndo niulize, kwa nini dada amepasua puto?
Nimepasua puto kwa maana yangu. Wewe ninavyokuona kama mdogo wangu.
Ndio. Sawa sawa.
Kwa hata nikitembea na wewe hivyo, yani haiwezi kachukua picha nzuri. Sitofurahisha jamii.
Okay, yuko sahihi. Ana miaka 30, mimi na miaka 24. Kwa hiyo narudi kwenye pointi yangu ile ile. Nachozingatia mimi, japo kuna wengine wanasema umri sijui ni namba tu. Hiyo ni misemo ambayo inatumika kwa vijana ambao wenyewe hawataki kufanya kazi, wanahangaika na mishangazi. Lakini mimi binafsi yangu
Mturudie tena hapo vijana ambao dakika moja.
Samahani.
Tunyoshe kidogo wa vijana ambao naomba uangalie kule kwenye ile kamera. Wa vijana ambao wana umri mdogo wana tabia gani?
hawafanyi kazi, wanataka mishangazi wale, yani ndio hivi Ben 10 na nini. Kwa hiyo wafanye kazi alafu wasitafute, kwa sababu tunaamini kwamba sio kwamba mtu alikuzidi umri anakuwa na pesa, lakini kwa kawaida kwa wanawake na dunia sasa hivi wapo ambao wanatafuta pesa ni wakubwa, afu wanarudi kwa vijana ili kumaliza haja zao za kimwili. Kwa watafute kazi.
Kwa wewe kwa upande wako unawashauri nini hawa vijana?
Yaani hao watafute kazi tu, achane na ujinga, afu watafute type zao.
Nyie mnayopenda ganda la ndizi, kuna gereza. Halafu kuna nini?
Kuna gereza na kuna guest.
Ehe. Ulikuwa unaongea?
Amesema mishangazi.
Yaani ehe, lakini hajamaanisha wewe, si ndio?
Nimetoa mfano kwa vijana wanaopenda.
Aha, nikajua labda nikasema jinsi nilivyokuheshimu, alafu tena tunataka kufikiana tena kwenye mambo ya ushangazi ndugu yangu.
Umeninukuu tofauti. Nimetoa tu mfano kulingana, kwanza uliniita kama mdogo wako na mimi pia nimekuchukulia kama dada yangu, kwa hiyo
Ehe. Basi tuendelee kuheshimiana hivyo hivyo.
sawa, Mungu ni mwema.
Sina cha kukwambia, lakini jitahidi tu utafute saizi yako
Asante.
Hapo umeongea kama dada.
kabisa. Alafu sasa hata kama dada, lakini hawa watoto hawasikii. Hapa tunaongea, tukitoka hapo ana mshangazi wake wa maana, tena mi mdogo, ambao unampa kila kitu. Hapa sana jikosha kwa kuwa kuna watu, lakini ana mshangazi.
Hapana, mimi ni nukuu tangu awali nimesema mimi na watu walionizidi umri. Hapana, kwa kweli.
Haya.
Dada mshauri na ushauri tumeusikia. Naomba tukuje hapa. Episode ya 19 ndani ya BigBongoTV, kipindi Pop the Balloon or Find Love. Niko na Bwana Idi hapa. Bado anatafuta mpenzi wake. Idi, mimi na wewe mpaka umpate mpenzi humu ndani.
Sawa.
Sawa sawa. Wambakia hao wawili. Sawa sawa eh? Mimi nataka umchague mmoja, umpasulie puto.
Okay.
Girls, sijasema upasue ujiami, mmelihold hilo until now. Nimetoa go ahead huku, sio nyie. Kwa hiyo naombeni mtulizane. Mbona kama mna pressure? Mnaona kabisa yani mna sweat mpaka kwenye nyayo. Okay, nyinyi wawili naombeni soge mbele. Moja, mbili.
Da.
Hapo hapo. Okay, sogea pale kati kati. Umewaona?
Hapa.
Yeah. Mimi nachotaka kwa wewe sasa hivi, before kuwapasulia puto hawa dada wawili, utamfuata mmoja mmoja, muulize swali muhimu tu.
Okay.
Sawa? I think itakugea option ya kuchagua mtu sahihi.
Sahi.
Okay, go on. Unataka kuanza na nani? Huyu ama huyu?
Ngoja nianze hapa.
Unaanza kuuliza huko. Let's go. Mambo.
Poa.
Majina yako, umri na sehemu unayotoka?
Naitwa Dorcas Jason.
Dorcas.
Yeah. Natokea Tabata na miaka 23.
Okay. Niende kwenye point ya swali. Okay, sawa, nina swali moja tu la umuhimu. Kwa hiyo tukielewana hapo tutajua tunafanya nini. Na swali langu ni kwamba umekuja hapa kutafuta mpenzi kama nilivyokuwa mimi, si ndio? Je, wewe binafsi yako umekuja hapa ni mwanaume aina gani ambao unamhitaji?
Mwanaume ambaye mimi namuhitaji
Yeah.
ni mwanaume ambaye atanipenda, ataniheshimu na kunijali. Lakini awe na kazi. Yaani awe na akili ya utafutaji. Na mimi nitajuaje una akili ya utafutaji ikiwa hujishughulishi?
Okay. Asante. Amenijibu.
Kakujibu. Before kupasua turudi huku.
Sinaenda kumalizia kwanza huko.
Turudi nyuma nyuma. Naona kama ushaanza kuwa na hofu.
Hapana, mimi sina hofu, ninacha nipo hivi.
Hai.
Kwa hiyo sina hofu.
Baba tushakubamba, twende.
Sina hofu kabisa.
Ehe, pini unayo?
Ninayo hii hapa.
Hode vizuri.
Okay.
Mambo.
Poa.
Unaitwa nani? Unatokea wapi na umri wako?
Naitwa Angel, natokea Gongo la Mboto na miaka 23.
Okay.
Sawa, nina swali pia. Lakini swali langu ni sahihi, yani ni lile lile kwa sababu nataka niangalie hapa yupi ni yupi. Swali langu ni lile lile, unahitaji mwanaume wa aina gani? Kwa sababu wote tumekuja hapa, mimi natafuta mpenzi pia na natafuta mpenzi, kwa hiyo kinachotutenganisha hapa ni sifa ambazo zitakuwa zimemechi. Kwa hiyo naomba nijibu tu swali langu kwamba ni mwanaume aina gani ambao wewe unamhitaji.
Cha kwanza, awe na heshima, awe anajali kila mtu.
Ndio.
Cha pili, asiwe mwanaume ambaye anapenda sifa sifa. Cha tatu, amjue Mungu.
Okay. Sawa. Kanijibu.
Umeridhika na majibu yao?
Nimelizika?
Okay, nafasi nyingine ya mwisho ya upendeleo. Naomba uulize swali moja wajibu watu wote au wawili. La kizushi yani.
Okay. Okay, sawa. Kati yenu nyi wawili nani ananipenda? Au nani amenipenda?
Tulia.
Nimeshauliza swali au nirudie?
Wanaangaliana.
Naona kama watu wamekupenda.
Kwani jibu ukimya nao si ni jibu?
No. Sawa.
Nope.
Mimi nitajibu. Unajua mtu ukimwona kwa mara ya kwanza huwezi kumjua tabia. Ila huyu alivyoingia mara ya kwanza, hata kauli zake unaweza kuzijua kwamba huyu mtu ni aina gani.
Okay, kwa jibu ni kwamba umempenda.
Ndio.
Bwana usione aibu.
Jibu tu, jibu, jibu, jibu.
No, don't worry. Don't worry, hiyo kukataliwa si hawezi ignore kwa sababu yuko ndo anatafuta mtu sahihi. Tulia alafu angalia kule utujibu. Ukicheza hivi liputo tunalisikia huku. Kuwa na confidence.
Mimi naona yuko sawa.
Nini sasa?
Ndio, nimempenda.
Sema tena.
Nimempenda.
Sana.
Asante.
Twende pale ukatujibia swali letu na wewe. Ni kama mna aibu. Ehe, swali umelisikia?
Nimelisikia lakini kuna kitu ambacho bado mimi sijaridhika kwa upande wangu.
Sawa, unaruhusiwa.
Nafasi ya kuniuliza mimi swali lakini mimi bado nimemwambia nahitaji sifa za huyo mwanaume. Je, anazo?
Aje. Ukumjibu.
Aliniuliza swali juu ya swali.
Nilikwambia hivi, napenda mwanaume ambaye anajali, ananiheshimu na ajue nataka nini. Yaani hata kama nina utoto mwingi lakini yeye anielewe.
Na utoto si ndo mapenzi?
Yaani yeye utoto wangu mimi hauelewe. Maana sio kila mwanaume anakuelewa unavyokuwa. Mwingine akiona una utoto mwingi anasema akili una.
Okay.
Na kingine, nataka mwanaume ambaye ni mpambanaji. Na je, nitajuaje kama anapambana? Ina maana lazima awe na biashara hata kama ni ndogo, lakini awe nayo.
Sawa, naomba nimjibu maswali yake. Yaani nadhani angenijibu kwanza mimi swali la kunipenda ningemjibu zaidi, lakini ngoja nimjibu hivyo hivyo kwa sababu mpaka nafika hapa nakuwa nimekuchagua. Yaani inamaanisha kwamba nitakuchukua wewe na madhaifu yako, isipokuwa tutarekebishana yale ambayo unaona kabisa ni too much. Lakini pia kwenye swala la biashara sijui nini nini, awali wakati naongea na sister hapo nyuma nilisema mimi ni kijana, sitaki watu walionizidi umri au wenye pesa, wanawake wenye pesa, kwa sababu mimi mwenyewe kijana inabidi nipambane, nijue nalea vipi familia na kitu kingine. Kwa hiyo jibu langu, jibu la swali lake lilikuwa tayari awali, mimi sitaki kulelewa. Kwa hiyo kama sitaki kulelewa, nitaishije? Nitakula nini? Kwa hiyo moja kwa moja bado nipo napambana. Haijalishi kwa hali gani, ila tu sio mwizi, nafanya kazi halali.
Una biashara gani?
Biashara zangu, sifanyi biashara. Mimi ni mwalimu.
Mwalimu.
Sasa utakuja mwalimu wa nini?
Mwalimu wa nini? Unaweza ukaa, unajua walimu una sehemu nyingi eh?
Samahani. Ametaka kujua kazi.
Kazi yako.
Mimi ni mwalimu. Huo mwalimu wa nini tukishakuwa pamoja na tukikubaliana?
Umeridhika na majibu yake?
Hapana, kanishushua kwanza, sijapenda.
Basi amejibu swali, basi sawa.
Kwa nini sasa na wewe usijibu swali la mwenzio?
Nimejibu,
Mwambie mwalimu bwana, mimi mwalimu wa vichaa, mimi mwalimu wa shule ya msingi, mimi mwalimu wa nasari, mwalimu tu, ama mimi bwana ni mwalimu kwenye mambo mengine huko. Kuna hadi walimu wa mapenzi.
Aya, sawa, mwalimu wa sanaa.
Kwa kifupi mpaka hapo kashajichanganya. Kwa sababu gani? Angenielewa mara kwanza. Yani mimi nimemuingiza kwenye mtego na yeye kaingia. Nimesema nahitaji mwanaume ambaye atanielewa. Nimemuuliza swala la kizushi, yani jibu lilikuwa mimi ni mwalimu wa nini, lakini kanijibu tukisha nini utani, ina maana hapa tu yani leo kanijibu hivyo. Tukiendelea itakuwaje?
Sijajibu, nimejibu. Unafanya kazi gani? Mimi ni mwalimu. Mengine sasa baada ya kukubaliana nitakueleza, kwa sababu siwezi nikaongea yote hapa. Au nikiongea yote ndio utakuwa umenijua in deep. Hapana, sio kweli.
Lakini maneno huwa sio ndo vitendo. Ndio anasema hivyo.
Yeah.
Maneno na vitendo vitu tofauti. Kwa hiyo usije kumhukumu kwa kutokunyoosha maelezo. Mtu mwingine kujielezea ni kipaji. Yaani kusimama tu mbele hivi akazungumza, kutongoza kwanza yenyewe ni kipaji. Ndio maana hata tumeleta hii BigBongoTV hapa, Pop the Balloon, Find Love, uje hapa at least tukusaidie basi kuzungumza. Kuna watu wengine matimbulo huko nje wenyewe sikieni hivyo hivyo. Na mkitaka kujua hivyo fuatilia BigBongoTV, mtawaona matimbulo wapo na wamejaa tele. Mimi I'm here na dada yangu hapa. I mean, nataka uje kwenye main point ya swali langu ambayo nilikuwa nimemwomba aulize pale. Naomba tulijibu moja kwa moja alafu tujue tunafanya nini after.
Sijampenda.
Hujampenda? Okay, can you pop the balloon? Anatoboa mwenyewe. Okay, una chochote cha kuongea naye before?
Cha kuongea naye sina sana, ila atafute mwanaume anayempenda. Hivyo tu. Yeah.
Haya, sawa. Na wewe?
Yaani nauliza ameniombea dua au?
Ni mimi nijibu.
Sawa, nitatafuta.
Okay.
Turudi hapa. Kinyonge?
Kinyonge cha nini? Ah. Kinyonge tena? Fanya
Naona umepoa ghafla.
Ndo nilivyo by nature.
By nature.
Hapana, ndo nilivyo by.
Hamna bwana, alikuwa na matarajio pale.
Mnanisemea. Mnataka mnifukuzie nyama yangu.
Ambakiza puto moja, mtaki kumfukuzia ndege wake.
Okay.
Tu njoo hapa.
Labda niweke sawa.
Sawa, hamna shida. Before kuweka sawa. Sogea hapa. Tuko sawa sawa.
Ndio.
Maamuzi ni yale yale.
Yale yale. Labda yeye.
Hujabadilika.
Labda yeye.
Labda yeye. Umemsikia?
Nimemsikia.
Una chochote cha kumuuliza labda?
Hapana, kwa sababu maswali yangu muhimu nimeshamuuliza.
Na umeridhika na majibu yake?
Nimeridhika nayo, ila
Basi tuje hapa. Okay, una chochote cha mwisho kabisa, neno moja tu la kumwambia?
neno moja la kumwambia ni kwamba Yaani ni maelezo kidogo. Cha kwanza nimefurahi kwa sababu ni kama competition. Na siku zote upendo wa kweli unaonekana, sawa? Japokuwa na mijadala yote iliyotokea nini, still kasimama na point yake kuwa ananipenda. Kwa hiyo kama ananipenda na mimi kuja kutafuta mtu ambaye ananipenda, tutapendana. Hivyo yani, nimemridhia na nimekubali.
Sawa, na amekuridhia, amekukubali.
Na mimi nimemridhia.
Sawa bwana, mimi sina neno lingine lolote la kuwaambia nyinyi mzungumze hapa zaidi ya kusema nashukuru sana kwa kuwepo na nyinyi na iwe mwanzo mzuri wa safari yenu.
Okay, asante sana.
Sawa eh?
Asante.
Karibuni sana BigBongoTV. Kipindi ni Pop the Balloon. Pia wewe ambaye huna mpenzi au na wenzio jinsi wanakuondoka na wapenzi wao hapa ndani. He, kaamua bora. Haya, kaamua bora mvute wa kwake. Jamani, nyie kupendana raha. Wao kwako yuko wapi? Eh? Wakoko yuko wapi? If you don't have anyone by your side, huna huyo mpenzi, huna huyo bebe, huna huyo msweet, huna huyo honey, njoo hapa BigBongoTV tutakupatia mpenzi wa maisha yako. Unasubiria nini bwana? Kitu kimoja tu, usisahau kusubscribe. Lakini sasa wewe ambaye una mpenzi unasubiria nini? Hebu njoo bwana, njoo tukupe huyo bebe. Na mimi nataka nikuletea mtu mwingine, yani haishi mpaka iishe ngoma ya moto. Imeanza ya moto mpaka sasa hivi ya vuguvugu. Acha tutaendelea nalo, tusubiri tutaona. Huu sio mwisho wetu, tuna mtu mwingine hapa. Yes, ni episode ya 19 ndani ya BigBongoTV. Kipindi ni Pop the Balloon or Find Love na mimi ni Rumi Saj. Hapa mimi sikuachi mpaka umpate huyo mpenzi ambaye umemkosa kwenye maisha yako, alafu kakutana na watu ambao wanausumbua sumbua tu moyo wako. Here we go. So nataka nimkaribishe mtu mwingine hapa. Mkaka fulani hivi. Ameenda hewani kidogo. Ah, kwani sasa nikwambie wakati anakuja? Karibu sana. Mambo vipi?
Safi.
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Majina yako, sehemu unayotoka na umri wako.
Naitwa Hans Ibrahim, miaka 21, naishi Tabata. Pretty boy. Yeah.
Ni pretty boy au pretty?
Pretty boy, pretty boy.
Why pretty?
Pretty.
Why?
Yeah. Why? You unaniona?
Okay, fine.
Ah, yeah.
No, wait, it's okay. It's okay. Acha hiyo hiyo Hansi.
Ah, ngoja, wameelewa.
I'm okay with Hans. Kama unataka kuelezea, elezea. Mimi nimekuuliza.
Yaani mwanaume mrembo. Yeah.
Kumbe mlikuwa mjaelewa.
Kiingereza sio kila mtu anajua.
Okay, Hans, pretty boy.
Na kizuri,
Okay.
yani bora wamejiwahi
Wamejua Michael ulikwenda kupasua zote.
zote.
Na ni kinachofanya. Okay, jamani girls, naomba mpoe kwanza. Naona kama mnataka kumfakamia.
Hapa pangekuwa na maiki moja inayozungumzwa na watatu, mngewapa
Sasa hapo umeakanyaga.
Tulieni basi na nyinyi. Mbona kama mnaka
matope au?
Utakapokuja
Subirieni, atulieni. Kila mmoja nitamfuata atazungumza. Hey.
mbona unatufanyia hivi? Yaani umetoa
Prince sijui wherever.
Yeah, pretty boy.
Prince boy.
Yeah.
Free. Free.
Yeah.
Okay, I'm happy kwa sababu uko na confidence 100% au 100% za kuchaji.
105. Kwa nini 100?
105.
Yeah.
So 5% kweli.
5?
Kwa nini ulikuwa unaenda kupasua puto zao wote?
Ah. Tuanze na moja moja.
Na mimi nimekuuliza wewe kwanza.
Naenda,
Kwa nini ulikuwa unaenda kupasua puto zao zote?
nilikuwa naenda kupasua puto zote kwa sababu na hizo sababu nataka nikazita.
Sawa, niambie kakaangu. Zipi hizo?
Yes, ndio moja mmoja, hawafanani.
Hawafanani. Kwa hiyo unataka kumpa mmoja hadi njoo hapa.
Tunasogea. Moja.
Kwani tuchelewe?
Ngoja kidogo.
Mambo.
Poa.
Majina yako, umri na sehemu unayotoka.
Naitwa Bidama na miaka 29, natokea Gongo la Mboto.
29. Sawa.
What sawa? Umesema unataka kuongea na mmoja mmoja, si ndo au hapa?
Nakusikiliza.
Cha kwanza nimemwona Mimi wanawake wenye mwanya. Hapana, kwa kweli sio vitu vyangu.
Nakusikiliza, si bado hujamaliza.
Mwanya pia. Yaani uelewi kiuno. Yaani tamasha lenu hili ndo la 19?
Eh?
Ndo series ya 19 episode.
Episode ya 19, yes.
Mimi kama nimechelewa kuingia.
Weka tu itulize hapa. Huyu anasema akachelewa kuingia episode, umekuja episode ya 19. Ulikuwa unataka kuingia ngapi?
Yaani sioni, yani sema kwa sababu nimetoka Tabata.
Umezoea kuona watu wakali.
Ya, kwa hiyo hapa nitakuja tena.
Karibu sana.
Yaani huyu mwanya shapeless, umri kanidanganya, uongo. Kwa hiyo sio vitu vyangu kabisa.
Samahani ni mjibu. Una kadi yangu ya kliniki baba? Au kadi yangu ya kuzaliwa?
Wewe hata ukienda NIDA watapata taabu kuelewa.
Pole. Maana bado hujakuwa, unanuka maziwa bado. Hata kauli zako unazoziongea. Yaani is a way, yani nipo choko uliposema mwanaume mrembo. Ndio umeniweka kwenye mabano. Wanaume wenzangu wangekuwa hapa wangesema ngoja nimeze na nimeze.
Basi tumemeza sisi, tunaomba tusogee hapa.
Alafu kuna AC, alafu jasho. Sasa
Mambo vipi?
Poa.
Majina yako, sehemu unayotoka na umri.
Leila anatokea Tabata na miaka 30.
Umemsikia bwana Pretty Boy?
Nimemsikia.
Pretty.
Na ndo zamu yake.
Uliniambia mimi nikupitishe kwa mmoja hadi mwingine uongee. Haya.
Ndo ushafika sasa.
Okay. Cha kwanza ufupi. Kazi. Yaani unaweza kujikuta unamshika kiuno, inabidi nawe uwe dhaifu. Kwa hiyo barabarani hiyo fezea. Cha pili kifuani hapo, hiyo saa 12. Hapana kwa kweli. Yaani maana plani zangu mimi niwe na mtu ambaye atanzalia mtoto. Sasa mtoto hatupata hata tabu ya kuja huku mbele, nashangaa anarushiwa tu. Hapana. Itakuwa hata nina bonda bonda kwa karibu shape ya kichwa.
Nimekutana na kubwa kuliko. Naona ulijipanga kutoka Tabata mpaka umefika hapa, ulijipanga. Yaani katoka Tabata mpaka kafika hapa. Kwanza hauna ustaarabu. Heshima ni kitu cha bure. Sawa?
Heshima.
Yaani mimi naona nitakuchamba mpaka watu waseme sio sijui nini yani.
Okay, nipe. Au niambie tena mimi.
Hivi Yaani mtoto kanijia na kubwa kuliko. Sijui nimwanzie wapi, nimalize wapi. Unaniambia hivi kwamba amesema mfupi sijui nini. Mimi hapa nilipo unaniona hivi? Si unaniona wewe mimi mkubwa? Si unaniona hivi mkubwa? Na watoto wadogo na watoto wewe hapo ulipo ni mkubwa.
Nakuona. Sawa. Ila tunasema na ukweli. Mimi size yangu nilitaka mtu fulani mweupe, mrefu, mwili fulani. Lakini ukweli kabisa unaonekana hiyo sio rangi yako.
Sasa ngoja nikwambie kitu. Mimi mwenyewe sio type yangu.
Sawa. Hapa tutakesha jamani. Basi basi. Namwombea radhi na wewe na huku nakuombea radhi, twende pale.
Tamasha lijalo hapo jitahidi kuleta cast.
Zinakuja zenyewe sasa. Mambo?
Poa.
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Majina yako, umri na sehemu unayotoka.
Naitwa Dorcas Jason.
Unatoka wapi?
Natokea Tabata shule.
Umri wako?
Umri wangu miaka 23.
Umemsikia bwana Pritz?
Unajua sio dhambi kujiamini, lakini na kujiamini kupitiliza inaweza ikawa dhambi eh?
Kama overconfidence.
Yani amezidi, yani anajiamini mpaka akapitiliza. Wapo mahandsome. Hatusemi kwamba yeye sio handsome na yeye ni handsome. Lakini kuna baadhi ya vitu.
Hebu tulizia hiyo handsome. I really like it. How did you do it? Handsome.
Mwenye sifa zake apewe.
Bwana wewe msubiri kwanza. Ameitamka vizuri. Umesema nini? How did you just say it? Handsome.
Yeah. Sikatai kwamba wewe so handsome, wewe ni handsome. Lakini unajua hamna mwanaume mbaya wala mwanamke mbaya. Ila kila mwanaume kuna kitu anataka, si ndio?
Exactly.
Wewe wenda hujampenda mtu fulani, isiwe sababu ya kumtoa kasoro. Yaani isiwe kwanza wewe bado mdogo, bado unaenda umri, bado kuna muda utafikia na wewe mwenyewe utakuwa unaambiwa hivyo hivyo, ujana wako ulikula na nani, sijui uzee wako uje uzeeke na nani. Hiyo ipo. Kama hujampenda mtu unamwambia wewe sijakupenda, wewe ni kama mama yangu hivyo. Haina haja kwamba ukiongea sana ndo watu watakuelewa, hapana. Unaweza kuongea kidogo na mtu akakuelewa. Kwa hiyo kwa kifupi, kwanza mimi sijampenda, anaonekana bado mdogo. Kingine hata kabla ya kuongea, alivyoingia tu kwanza sijavutiwa naye. Yani ile kwanza anasema mimi ni mwanaume mzuri. Sasa kama yeye ni mzuri na mimi
Kwa itakuwa wote wazuri.
sasa sote wazuri. Na kama wewe ni mzuri, ina maana utahitaji matunzo ili uendelee kuwa mzuri. Na
Kwa hiyo ndo unaenda kuwa mwanaume.
mimi nitahitaji matunzo ili niendelee kuwa mzuri. Kwa hiyo hatutotengeneza maisha.
Una chochote cha kuongea?
Nacho. Cha kwanza alivyosema sijui kwenye matunzo, kunihudumia, sijui nini. Hatujaletwa duniani si wenyewe wanaume ndio tufanye kazi peke yetu. Wewe mwenyewe unafanya kazi, mimi nifanye kazi, tuhudumiane. Cha kwanza. Cha pili, samahani nakurudia kidogo hapo. Kama ameanza kuleta ndugu kwenye tamasha, wanafanana sifa. Yaani wanafanana. Kwa hiyo nitazirudia tu zile zile, itakuwa kama dhambi. Wewe mwenyewe sio vitu vyangu, ndio maana nikasema mwanzo kabisa mliniwahi kutoboa. Yaani mimi ipini sana nakupenda.
Hata kidogo.
Ipini kwanza sawa, ipini kwanza ni ndogo kutobolea.
Mrembo.
Nitaka hata chelewa. Natoboa. Kwa hiyo next time kama orodha itakuwa ndefu hivi na uielewa, nitajaribu.
Okay.
Yeah.
Sawa, mimi naona nimewasikia vizuri and turudi hapa. Asante. Okay. Turudi hapa. Bwana, umewasikia warembo walivyokujibu.
Warembo?
Ehe.
Wapi?
Hawa hapa. Ehe.
Kwako.
Astagfiru. Una nini lakini?
Amna,
Mbona kama ulipania tu kwamba nitakuja kuwavuruga?
sasa kwa nijiforce kumpenda.
Kweli?
Sitaki.
Sasa nini, nani kasema anataka? Okay, the thing is, ongea neno lolote lile moja tu kwa hawa dada zako ambao ukiondoa mbali na hizo ambazo umepitia this time, una chochote cha kuambia maybe as a brother na ndugu pia?
Na. Ndio. Vipo. Yaani
Okay, zungumza.
nyie hapo kwa ujumla. Nianze na wawili.
Nani nani nani?
Huyu na huyu.
Sawa.
Mnatafuta wachumba. Miaka 29 na 30. Fake hiyo, eh. Nyie sasa hivi mtakiwa muwe ndani mmeolewa. Hata huko Katavi huko Kigoma nini. Na haya matamasha mjaribu hata kuleta wadogo zenu bwana. Nye 90 na ngapi? 90 na ngapi? Kiufupi mimi ndio hivyo, sijavutiwa nao, kwa hiyo wajaribu kwenda kutafuta kwenye matamasha mengine.
Okay, fine. Yaani wewe nimekuambia waambie hivyo dada zako ndio unaongea hivyo.
Si ndio ushauri wakataliwi.
Ndio ushauri gani unaonanga watu?
Si mnangi, anaweza kaona namna lakini ndo kawaida.
Ah, alibakia mmoja ule kule.
Yule naye ajifanya anatoa sana ushauri. Sasa yaani usiniforce mimi niache kuwa mwanaume mrembo wakati ndo nilivyozaliwa.
Kwa hiyo wewe na mimi kwanza mrembo. Kwanza nijisikie pale unajifananisha na mimi. Eti mimi ni mrembo na wewe mrembo, tunafanana? Hatufanani. Nyusi zimepanda kidogo hivi kama Wamasai fulani wa Arusha. Kwa hiyo naye jitahidi sana kupunguza maneno. Mimi siongei, wewe unaongea sana. Mimi ndio hilo.
Ndio hilo tu.
Angalau hata ungekuwa hapo ningepata hata maneno.
Nisikie bana pretty boy.
Lakini wewe unapiga timu akili, mimi sidhani kama akili zake zipo sawa.
Na
Hivi ana dada pale nyumbani.
Unafikiri?
dada. Dada naye singekuwa namfanya kama nyie tu. Labda angezaliwa kunizidi mimi. Au una cha kuongea? Hatutomaliza.
Dada tumaliza kweli.
Maana unazidi kuongea kuna vitu naviona. Kuna kiwalaza fulani.
Bwana mimi na no.
Sio vitu vyako. Naam.
Let me say thanks kwa kuja.
Naam.
I mean kuchanika kwa jamvi sio mwisho wa mazungumzo, si ndio eh?
Kweli, kweli kabisa.
Kwa hiyo kama leo hapa hakuna type yako, inshallah tutakuletea ambaye atakuwa ameendana sawa sawa na wewe.
Kabisa. Utachukua ndio.
Next time nitakuhitaji hapa kwa sababu ya kuja kupata huyu ambaye yuko sahihi na ambaye atakuwa anaendana na wewe, si ndio?
Kabisa. Utakuwa umefanya maana au kama unapacha hivi wewe kidogo.
Asante. Asante bana.
Ah.
Umewachemsha kidogo ndugu zangu huko.
Amna, mbona unaongea kawaida sana?
Kawaida.
Leo sipo kwenye mood. Ila
No mama.
Na ukitoka hapo upitie kwenye hospitali kidogo akakupima akili.
walipima mara 4 ndo na akili kuliko watu wote.
Na dawa umelipotoka nyumbani hujameza.
Kasahau.
Asanteni, sisi ni people, tutakutana jamani. Hata huko ukizeeka.
Wewe si hauzeeki?
Bwana, hii ni episode ya 19 ndani ya BigBongoTV. Kipindi ni Pop the Balloon na hii show inaenda moja kwa moja kupitia hii channel yetu ya YouTube BigBongoTV. Make sure una subscribe hii account, make sure kwamba unadondosha comment yako. I love you guys, lakini sijamaliza bado. Si ndio girls? Mpaka ishe. Mimi nataka niwape mpenzi. Poleni kwa kuchemshwa. I am so happy. Episode ya 19 imekuwa ya moto sana. I am happy kuwa hapa nikiwa na present hichi kipindi moja kwa moja. Na wewe kaa hapo, udondoshe comment yako, usisahau kusubscribe. Subscribe itakuletea wewe moja kwa moja kuwa wa kwanza kuona hiki kipindi pindi kinapopandishwa. Kama ilivyokuwa ada bana, hii haishi mpaka ishe, na mimi nataka nikuletee mtu mwingine hapa. Are you ready girls?
Yes.
Okay, fine. Karibu bwana. Mambo vipi?
Safi.
Uko poa?
Niko poa, kwema.
Kwema za utokako.
Ah, Mungu anasaidia.
Jasho la kutoka.
Hakukuchi kuna kucha. Ah, si unajua Dar es Salaam hali fulani ya joto hiyo.
Exactly.
Ndio.
Pole.
Asante, pole na wewe.
Asante.
Ndio.
Unaitwa nani? Unatokea wapi na umri wako?
Ah, naitwa Paul Manyama. Ah, nina miaka 24, natokea Kinondoni.
Po.
Ndio.
Karibu sana. Karibu Big Bongo TV.
Asante. Asante.
Po, mpaka umekuja hapa bwana, wewe uko single
Hakika.
100%.
Yeah.
Na warembo wetu wapo umewaona?
Yeah, nimewaona wanavutia.
Unataka useme mashallah.
Mashallah.
Safi sana. Mpaka sasa hivi bado wamehold puto. Hii inamaanisha kwamba uko na bahati. Wote wamekuelewa kwa hii muonekano, but kwenye mazungumzo baadaye tutaangalia what itatokea. So swali la kwanza kabisa ambalo nilikuwa nataka ni kuulize ni kwamba wewe unapenda mwanamke wa aina gani?
Kwenye swala la mwanamke, mimi naweza nikasema niko tofauti sana na vijana ambao kuna misemo misemo ambayo inaibukia bwana, wale ambao eti ili mradi awe anapumua. Hiyo sio misemo mizuri.
Ili mradi?
Ili mradi awe anapumua ni misemo ambayo naisikia kwa vijana wengi sasa.
Yaani wewe hujali nini wala nini wala nini, lakini tu mwanamke.
Mimi kikubwa mwanamke anayejitambua, anaelewa nini anafanya.
Okay.
Mwanamke ambaye leo hii ukikosa hashindi kutoa 500 yake mfukoni na kukupatia mume wangu tukale.
Hiyo sio kwamba anakuonga.
Hapana. Mimi nikikupa wewe kitu na kuonga,
Ni jukumu lako mwanaume.
basi jibu ndo hivyo hivyo hata kwa wanawake, kwa sababu hata tuna mwanamke ni rahisi.
Lakini mwanamke ni pambo la ndani, anatoa wapi hiyo 500?
Anatoa wapi 500? Hakuna sehemu ilipoandikwa kwamba kuwajibika ni kwa mwanamume peke yake.
Dini inazungumza hivyo. Wewe ni Mkristo, I hope.
Sawa, imeandikwa wanaume tutakula kwa jasho, wanawake watazaa kwa uchungu, si ndivyo?
Yes.
Lakini kwa dunia ya sasa hivi au kwa dunia ya leo inabidi wote tupambane, kwa sababu inakuja ile gender balance, si ndio? Kwa sababu hata sasa hivi tuna rais ni mwanamke. Mwanzo kulikuwa na marais wengi ni wa kiume, ila sasa hivi majukumu ni sawa na haki ni sawa kwa wote.
Haki ni sawa.
Yeah.
Hata nyinyi sasa hivi mnasema hivyo.
Kabisa.
Okay. Sifa zipi za mwanamke kwako zinakuwa ni super, yani like she's my woman akiwa nazo?
Swali hili halipishani na swali la mwanzo ulioniuliza. Kwa sababu napenda mwanamke ajitambue, mkweli.
Sifa za nje ni muonekano wake nataka.
Sifa za nje. Sifa za nje mimi siwezi nikajaji sana muonekano wa nje, ila nitajaji akili na uelewa wake na ufumbuzi katika kila jambo ambalo litakuwa linatokea endapo muda wote ambao tutakuwa pamoja.
Kitu gani mwanamke akifanya wanakukera?
Ambacho akifanya ananikera akiwa muongo. Basi.
Ila akikuchiti poa.
Hiyo hatuwezi tukajaji kwenye swala la kuchiti, kwa sababu kuchiti ameumbiwa binadamu. Hakuna binadamu ambaye achiti au hakuna binadamu ambaye atamani. Ila vitu vyote tumeumbiwa sisi binadamu.
Okay. So tumemsikia girls. Mpaka sasa hivi puto bado zinapepea. He bwana, umependwa.
Hamna, mimi hapo siwezi kutia.
Lazima pini bana, sio kweli. Hamwezi kuwa serious hivyo. Hawa wako watatu, si ndio?
Ndio, ndio.
Sasa mbona mimi nikichukua pini wewe unawahi sana kupasua pasua, why? Njoo hapa. Ehe. Jina lako, umri na sehemu unayotoka.
Leila, nimetokea Tabata 30.
Kichwa kufanya pasua puto nini?
Nimeona mimi sina mpenzi hapo wote. Yaani kila mtu ananiletea wote ni wadogo zangu.
Haya, zungumzeni mtu na dadake.
Sipingi maneno yake kwa sababu kila mtu ana mtazamo wake na kila mtu ana moyo wake. Na kwa hiji alonitajia kweli miaka 30 ni mbali sana. Na ninamheshimu na sina budi kumpa heshima yake. Yeah.
Na mimi nakuheshimu pia kama mdogo wangu.
Asante dadangu. Nimepokea heshima yako.
Turudi hapa. Kuwa mbaki wawili wako na puto mkononi. Nikikupa option ya kwenda kupasua hapa puto moja ambao unasema kwamba huyu mimi siwezi kuwa naye, utaweza kufanya hivyo?
Kwa vile itanibidi nifanye hivyo.
Okay, take this one. Sogeni mbele nyinyi wote wawili. Hapo hapo. Kazi kwako. Chagua mmoja habaki, mwingine bana mpe nafasi ya kupata mpenzi mwingine.
Ninapokwenda na kutoboa au kuchagua mmoja kati yao hawa, sina maana kama yeye ni mbaya au hafai, si ndio? Sina maana kama yeye ni mbaya au hafai, ila ni wanasema kipenda choroo hula nyama mbichi. Na kama nilivyotangulia mwanzo kusema kwa dada yangu, dada yangu alikuwa mwazi akawa mkweli. Alikuwa mwazi akawa mkweli kwamba yeye ana miaka 30 na kweli kiutaratibu au kiuhalisia mimi na yeye hatufanani. Kwa nikampatia heshima yake kama ilivyotakiwa. Na hapa nitafanya hivyo hivyo.
Turudi pale. Labda nikuulize, kwa nini yeye?
Wanasema mwenye macho haambiwi tazama na mwenye masikio haambiwi sikia. Kwa macho yangu ya nyama nikimtazama, hata wewe ukimtazama unaona kabisa Zeradifa.
Mbona hata mimi sasa?
Mbona?
Umesema hata mimi nikimtazama, why?
Ndio. Yani Sina uhakika kama watakuwa wamepishana sana umri na dada yangu aliyepita hapo.
Okay, so about age.
Yeah. Yeah, age.
Njoo hapa. Mambo.
Poa.
Unaitwa nani, unatoka wapi na umri wako?
Naitwa Bidama, natokea Gongo la Mboto na miaka 29.
Umejisikiaje yani mtu uliompenda anakupasulia puto?
Kwanza niongee kitu zamani.
Sawa.
Ile nilikuwa nataka nitoboe puto lakini niliwahi kuchukua pini yangu. Ila mimi kiukweli nilimpenda, ila ni mdogo kwangu. Kwanza hata tukiongozana hatuendani. Cha pili utambua, mamake mdogo.
Alafu kumbe baby.
Kumbe baby. Kwa inakuwa leti picha nzuri.
Una chochote cha kumwambia?
Cha kumwambia nimependezeshwa na majibu yake. Na yeye alikuwa anafikiria kama mimi ninavyofikiria. Kwa sababu wanadamu tumeumbwa na ufahamu. Na yeye kwa umri wake alioutaja amefikiria vizuri na sahihi. Kwa sina kipingamizi kwenye maamuzi yake. Asante.
Sawa. Asante. Twende hapa. Mambo.
Poa.
Uko poa?
Poa kabisa.
Jina, umri na sehemu unayotoka.
Naitwa Dorcas Jason. Umri wangu miaka 23, natokea Tabata shule.
Okay, umemsikia Mr. Kajielezea alivyojielezea, bado puto letu lipo hapo. Means kuna matumaini, si ndio?
Jamani, mkaka watu mbona anatia?
Ah, basi jibu tunalo. Bas. Unampenda.
Ya, nimempenda kwa sababu anaonekana ana busara kutokana na maneno yake.
Okay, nawapeni dakika moja tu ya kuzungumza nyinyi wawili. Kama una swali uliza, kama una nini ongea hapa.
Mimi naomba nikuulize swali kaka. Yaani hiki ulichokionyesha hapa ndo maisha yako halisi au ni maigizo? Unajua sio kila mtu ambaye anafanya kitu anafanya kwamba ni maisha yake. Kuna mwingine anafanya, yani ngoja nifafanue. Kuna baadhi sisi tunatafuta wachumba. Yaani mpaka wanawake tumeamua kuja hapa wasichana ni kwamba tunatafuta wachumba ambao tutakuwa na mahusiano nao ya kudumu, kwa sababu huko mtaani tunapitia mazito sana. Ina maana atakapokuja hapa yeye mwenyewe akija hapa anajua kwamba nimefuata kitu fulani, si ndio? Je, ulivyokuja hapa umefuata mwanamke ambaye utatengeneza naye maisha au michachuo tena kama mnavyosema vijana, umekuja kutafuta kuchachua basi?
Ndio maana mwanzo nimetangulia kusema kila mtu ana ufahamu, kila mtu ana uelewa wake. Zewe wewe ulivyoniona na ukanidefine kama nafanania na ulichokisema, ruksa kupasua puto lako.
Po umeniacha matatani.
Rudia tena.
Yaani kama nafanania na hao vijana au tabia alizozionyesha, alizonielezea, ni ruksa yeye kupasua poto lake. Kwa sababu nimekuja nikiwa naelewa nini nakifata na hadi nilipofika sehemu yake najua nini nakifanya.
Yani kwa ufupi hujaigiza. Ni reality kabisa ulichokifanya hapa.
Ya, kwa hiyo uamuzi ni wa kwake.
Sawa. Yaani kama aigizi sawa, yuko vizuri.
Umempenda.
Yeah.
Haya, mimi sina maneno mengi, rudi hapa. Hey, kapo ya ngapi hii ndani inatoka? What a blessing. Wow. Episode ya 19 jamani inatoa kapo mondani. I think iko na baraka kubwa sana ndani yake. I hope so. Kwa hiyo mimi nataka uongee neno moja tu hapa. Kama una chochote cha kumwambia, mwambie, na kama una chochote cha kumwambia, mwambie.
Kwa kifupi tu mimi kaka nimekupenda.
Haina kona kona hiyo.
Yeah, mengine yote nakuachia wewe.
Asante, hata mimi nimekupenda pia kwa jinsi ulivyo na kwa jinsi maneno yako ulivyoongea nini, Unanifanya naweza natiririsha machozi ya furaha kutokana na vitu ambavyo yani sikutarajia.
Oh. Oh, Mungu wangu. Hey, iko na motion kubwa eh? Really?
Sikutarajia.
I'm so so happy for you. Kwa kuwa tayari una mpenzi hapa na tayari yuko mtu ambaye amekuelewa na wewe umemwelewa, basi kila laheri.
Basi shukrani.
Mchukue wa kwako bwana. Give me my mic. Oh wow. Wow. Hey, episode ya 19. Mambo ni moto, mambo ni fire, kapo zinatembea kweli kweli. Oh Mungu wangu. Hatujamaliza ya mpaka tumalize. Mmebakia hapo. Nawaletea mtu mwingine. Okay, ni episode ya 19 ndani ya BigBongoTV. Mimi ni Rumi Saj, au unaweza kanita Rumi pia, itakuwa inapendeza. Na kipindi hiki ni cha kutafuta wapenzi. Haturuhusu kabisa kuja mtu ambaye tayari uko na mtu huko alafu unakuja unataka kubanda huko. Wapenzi wa hawabandi, moyo uko mmoja, unataka kuwa na mpenzi mmoja. Tulia na ulokuwa naye. Kama uko naye tulia huko huko. Lakini kama hauko na mpenzi, njoo hapa moja kwa moja, sisi tutakupatia huyo mpenzi wako. Don't worry, we are here until upate huyo bebe, upate hiyo mama ikutulize uko ndani, uwe na mshitishiti, uwe mtamtamu kama sukari, au sio? Karibu bwana. Wow, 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 wow. Ndani ya BigBongoTV tuna mtu mwingine tena hapa. Kama tamaki bro, mambo vipi?
Poa kabisa, kwema?
Uko poa?
Niko poa, mzima.
Mzima? Au sio?
Nakuona we mrembo sana.
Mashallah, alhamdulillah, sijategemea. Sijategemea. Mimi niko tunaona na warembo zangu hapa wako hapa. Na kapo zingine zishatembea tayari. Hope utakuwa katika nyakati mzuri sana. Nataka kujua kwanza jina lako, sehemu unayotoka na umri wako.
Kwa majina naitwa Anodi Majeshi kutokea Mbezi Beach.
Arnold.
Majeshi.
Una umri gani?
Miaka 24.
24.
Yeah.
Karibu sana Arnold.
Shakaribia.
Bila shaka ni single boy.
Yeah.
Eh? Sawa. Na sisi tuna single girls wako hapa.
Nawaona.
Unawaona?
Yes.
Umewaangalia?
Nikiwaangalia wanavutia,
Sana. Ah, mashallah. Wanavutia jamani warembo wetu hapa ndani. Safi kabisa. Mimi bwana nataka nikupe nafasi ya kuwauliza swali lolote hawa.
wazuri.
Okay.
Yeah.
Waulize swali lolote na wakujibu.
Nimekuja kutafuta mchumba wa kuishi naye, mchumba mwenye nidhamu, awe na tabia nzuri. Sijajua kama yupo.
Kwa hiyo unataka kujua nini kutoka kwao?
Kutoka kwao. Nataka kujua kama yupo tayari
Nani sasa kati yao?
yoyote.
Kwa hiyo wao mwapenda wote wawili, sio?
Yeah.
Lakini una moyo mmoja bro.
Moyo sio tatizo, maana na dini zina maandiko yana.
Usitake kuniongopea. Wewe ni Arnold.
Yeah.
What do you want to say? Yani, what are you trying to tell us?
Yes.
Like, Arnold anaruhusiwa kumiliki wanawake wawili. That is not true. No. Tutaongopeana. Right? Lakini kama ungekuwa unaitwa Hamza, Musa au Reva, ningekwambia mwisho wa 4.
Inaruhusiwa.
Nyinyi Wakristo mnaruhusiwa.
Yeah.
Mtoka hapa.
Mimi Muislamu.
So, Muislamu Arnold na Muislamu wapi na?
Hilo jina nimejipa mimi mwenyewe.
Bwana Arnold naona anaanza kutupigia nyambo. Mimi sitaki. Mwaka unaanza kunitia mashaka nisikupia warembo wetu hapa.
Ni juu yako.
Juu yangu mimi.
Yeah.
Kwa sababu maelezo yako yananitia utata.
Kiufupi,
Yaani unatabasamu fulani like, what is that? Okay, fine. Bwana Arnold, mimi nataka nikupe option uchague huyo mmoja kati yao. Sawa? Nige pini. Shika.
Sitaki uwe na wanawake wawili, nataka uwe na mmoja. Hapo vipi?
Hapo
Nimekuonea kukupa mmoja?
haujanionea.
Sijakuonea eh?
Yeah.
Basi pasua puto moja. Mbona unatoboa kwa hasira hivyo?
Maana nimeligusa kwa taratibu alitoboki. Linanibishia.
Sio moyo wake ndio ulikuwa unakubishia?
Hapana.
Hapana.
Puto.
Okay.
Yeah.
Kwa nini yeye umempasulia puto lake?
Nimepasua kwa sababu. Yeah. Maana kuna misemo inatembea tembea sana mtandaoni huko.
Misemo gani?
Mfano kama watu wanasema, unakuta kijana anaenda gym kutengeneza nini?
Mwili.
Mwili. Ili yani mishanga zimvutie. Unaielewa hiyo?
Okay.
Lakini kwa mimi sipo hivyo.
Ukoje?
Mimi natengeneza bodi langu
Aha.
kwa wale watoto wale, unaelewa.
Wa 2000. Sasa wewe hapo unavyoona kwa haraka kuna mtoto wa 2000?
Nikiangalia yani 90% kuna naona kama 5% zinaweza zikawepo.
Kwenye 90 za mtoto wa 2000. Hebu njoo kwanza hapa. Mambo?
Poa.
Uko poa?
Niko poa.
Jina lako na sehemu unayotoka, umri?
Naitwa Bidala na miaka 29, natokea Gongo la Mboto.
Umemsikia anaitwa
Bidala.
Bidana.
Bidala, si ndio?
Yes.
Na umejisikiaje baada ya kupasuliwa puto lako?
Kama mwanadamu mwenye moyo wa nyama, kuna maumivu yamepita kama msumari.
Acha we. Oh, pole.
Asante. Ila jamani, mimi nimempenda.
Ai, sana. Mbembeleze basi, nakupa nafasi. Talk to him. What are you afraid of?
Ile yani alivyoingia, nilivyomwona tu moyo wangu ulilipuka kimuhemuhe, yani mpaka nikajikosa confidence ya kusimama hapo.
Yaani kimoki. Naona jasho linatiririka haswa.
Yatiririka upendo.
Mwambie sasa.
Nakupenda Nodi.
Mimi nabaki kucheka tu. Kwanza nikimwangalia,
Sasa wewe Anodi, mbona kutuigizia? Kwanza nikimwangalia waangalia kule, umwangalia saa ngapi wewe?
nishamuona hapo kitambo.
Ndio sasa usimwangalie mwenzio.
Naona aibu.
Unaona aibu kwa sababu umependwa.
Hapana.
Ila
Nikimwangalia ana mwanya kama mimi.
hey, wewe unatuangalia hapo sasa hivi, mwanya upo kweli?
Nakosa nguvu ya kutabasamu jamani.
Anodi, utamua mwenzio.
Mwanya nauona upo.
Wewe mbona kwako sijauona?
Wa.
Sasa si huo ni mwanya, lakini mimi naona watu, mimi napenda mwanya actually. Let's say ingekuwa ni out of here ningesema yeah, he is my man kwa sababu ya mwanya. Sawa. Lakini that is not a reason. Kabisa yani. Sio sababu ya kusema labda I don't want to love her kwa sababu ana mwanya kama mimi.
Ambacho simpendei. Yani mfano sasa nimemweka ndani, tuanze kutafuta watoto. Yani pale sasa wale watoto watakavyotoka, yani watatoka wale watoto watakavyoitwa watoto mapengo hao.
Basi Sasa kipenzi chako umemsikia anachokiongea?
Nimemsikia, ila wanasema ukipenda unakuwa kipofu.
Bado unampenda?
Nimempenda.
Kuna puto kule?
Haijalishi.
Haijalishi. Ngoja tujaribu tuone liputo linasemaje. Njoo hapa. Mambo.
Poa.
Uko poa?
Niko poa.
Majina yako, sehemu unayotoka na umri?
Leila, natokea Tabata, na miaka 30.
Anodi umemwona.
Nimemwona.
Swaga umezisikia.
Kama kawa nishazisikia.
Umependa, sio?
Sasa unauliza. Unajua nimekaa hapo kutoka kwa muda gani namsubiria nani?
Anodi.
Sina hata cha kusema.
Bwana, watu wana macho yao humu ndani. Anodi, jeuri zote za pale nyuma kwa sababu ya liputo ama kuna kitu kingine?
Naam. Hapa kwa ili puto.
Lisingekuwepo.
Ili ndo limenitoa wapi?
Ehe.
Mbezi Beach kuja hapa.
Au sio? Sawa, hebu mwagika kwanza, zungumzieni, mimi nawapa nafasi dakika moja tu.
Mambo.
Poa.
Anodi, naona umekaa, umeniona nimekaa hapa kwa muda gani na wamepita wanaume chungu mzima hapa. Najua japo nimekupita umri, lakini nimekuona yani kidogo hata tukitembea kidogo kuna wafadhali, maana kuna vitoto fulani vilikuwa vinakuja kuja hapa. Nilikuwa napata mitihani hivyo. Lakini kidogo hata kama una umri mdogo lakini kidogo una mwili fulani hivi ambao hata tukitembea huo mwanya ndo kabisa yani. Sina hata cha kusema.
Sawa.
Najua hiyo miaka hata tukiongeza kidogo itakuwa sio mbaya. Si unajua?
Sawa kabisa.
Kwa hiyo picha zimeendana hapa.
Yaani kiufupi hapa tumemechi.
Nikupe tu mwali wako, sio?
Nipe mama nikaishi naye.
Njoo hapa, rudi nyuma nyuma. Mimi sitaki hata kuwachelewesha. Ni kapu ambayo inaenda kutufungia hichi kipindi chetu cha episode ya 19 ndani ya BigBongoTV. Kipindi ni Pop the Balloon. Show hii bwana ni ya watu ambao wako single. Wewe ambao uko na mpenzi wako hapa hapa kuhusu hata kidogo. Stay there, hapa kuhusu. Yaani namaanisha hapa kuhusu. Kwa sababu hataki kabisa kuharibu mahusiano ya watu. Utamkwaza huyu ambaye uko naye, atakuona, utatoka na baby here, na sisi hatutaki kupokea hizo kesi kwamba oh Big Bongo bwana tuharibia wapenzi, Pop the Balloon imekuwa no no no, hataki unafiki, stay there. Here ni kwa sababu ya watu ambao wako single. Guys, nawapa nafasi ya mwisho ya kuzungumza. Neno moja tu, kama una chochote cha kumwambia, mwambie hapa, na wewe kama una chochote cha kumwambia, mwambie akusikie.
Mimi sina chochote cha kumwambia. Mambo yote tutaenda kuongea nyumbani.
We.
Hapa si watu wazima hivyo. Kwa tukishaanza tena kumwaga mchele kwenye kuku nyingi, mimi na wewe tutaenda kumalizana nyumbani tu.
Hataki kumwaga mchele kwenye kuku nyingi.
Sijui kama yeye ana kitu atakuongea.
Okay. Chochote cha kuzungumza, mwambie.
Cha kuzungumza kwangu ni mrembo sana. Kawapita yani wanawake wote. Urembo wake.
Mashaallah.
Yani mzuri.
Basi sawa, mimi naona nikuruhusu mchukue mrembo wako na muweze, yes.
Ni kabisa.
Mpe mkono. Mnaweza mkakumbatiana bwana, eh? Namna hiyo. Okay, hii bwana ni hitimisho la episode ya 19 ndani ya BigBongoTV. Kipindi ni Pop the Balloon na mimi ni Rumi Saji, lakini hapa kuna mrembo ambaye amebaki. Hii haimaanishi kwamba itakuwa mwanzo na mwisho wa kipindi hiki ama wa dada yetu hapa kutafuta mpenzi wa maisha yake. My dear, come here. Take this. Mambo.
Poa.
Uko poa?
Niko poa.
Kabisa.
Niko poa.
Nini bwana, mbona kama pressure imepanda?
Usipande shoga yangu.
It's okay, it's okay. Wakwako leo hakuwepo. Sawa eh? Mwenyezi Mungu katika hii dunia kaumba vitu viwili viwili. Sawa? Na ndio maana hakuna kiumbe yoyote mwenye kidole hichi kimoja.
Sawa. Kimoja.
That's why tunasema wakwako leo hajakuwepo hapa, lakini inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu siku nyingine kipindi kikiwepo, mimi nakukaribisha, kwa sababu hukumpata leo, basi siku ambayo sisi tutakuwepo hapa, njoo moja kwa moja. Usivunjike moyo.
Sawa.
Eh?
Asante kwa kunitia moyo.
Sikutii moyo, nakwambia ukweli.
Asante.
Eh? Uko sawa?
Niko sawa.
Ngoja nipime mapigo yangu yako hapa. Hapa.
Kuna ambulance hapa?
Bwana Mrezi sina, nikupe wewe nafasi tu.
Eh?
Actually nataka uongee neno moja tu pale.
Yani kiukweli inauma, lakini sijakata tamaa. Naamini wa kwangu yupo.
Iko siku na mimi nitampata.
Asante, umeongea maneno makubwa machache na yenye hekima na mafunzo ndani yake. BigBongoTV iko hapa kwa ajili yako wakati wowote. Unakaribishwa.
Asante.
Asante kwa kuja na asante kwa kuwa na huo moyo wa kuja.
Amen.
Mungu atakupa wa kwako.
Amen.
Asante sana. Yes, kama ilivyokuwa ada, mwanzo wetu huu wa episode ya 19 na huu mwisho wa episode ya 19 pia utaenda kuwa mwanzo wa episode ya 20 na pia itakuwa mwisho wa maumivu katika maisha yako. What I want to say right now is stay tuned, usitoke kwenye hii channel. Please make sure unagusa hiyo alama ya kengele hapo. Baada ya kusubscribe, gusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kabisa kupata ujumbe. Tutakapopandisha tu episode utakuwa wa kwanza kabisa kuiona. So nikutakia wakati mzuri. Mimi ni Romisaj, kipindi ni Pop the Balloon, episode ya 19 ndio inatamatika kama hivi. Take care, see you next time.